Mimi naitwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro. Leo ni siku muhimu sana ya maadhimisho ya siku ya sheria duniani. Kama ambavyo mmesikia hotuba ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yake, ni vyema sote tukayafuata. Lakini ninayo furaha kwamba bado nchi yetu ni nchi ambayo inatawaliwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na tunaheshimu sana utawala wa sheria. Katika upande wa jimbo la Hai, kwa kweli sisi tunafurahi kwamba leo tumeadhimisha siku hii, na haki ya mwanadamu na haki ya raia inatokana na sheria nzuri. Sisi ndio watunga sheria kama bunge, lakini wale wanaosimamia sheria na vyombo vyote vinahusika na sheria, wito wangu siku hii ya sheria ni wakati sahihi wa kujikumbusha wajibu wetu, kuhakikisha tunatoa haki kwa wakati, tunatekeleza wajibu wetu kama ambavyo sheria imeelekeza, kwa sababu kuchelewesha kutoa haki maana yake ni kunyima mtu ambaye haki ambayo anaistahili. Ninampongeza sana Mheshimiwa Profesa Mkenda, kwa kweli ametoa tamko zuri sana. Ubora wa elimu unaweza kutazama kwa maana ya quantitative na qualitative. Sasa hiki alichokitoa yeye, maana yake anazitaka shule zitekeleze wajibu wao wa kutoa wanafunzi walio bora. Mwanafunzi kuwa bora ni mwalimu kumfundisha, kumtoa kwenye kile alichokuwa nacho kama weakness yake na kumtengenezea strength ili mwanafunzi yule aweze kusonga mbele. Sasa ikiwa unaletewa, tunafanya tathmini ya shule bora kwa kuangalia mwanafunzi aliyefanya vizuri lakini mwenye uwezo. Maana tumekuwa na utamaduni shule zinaweka grades kwamba kuingia lazima uwe na daraja hili, uwe na wastani kadhaa. Wakifika form 2 wanachuja tena uwe na wastani kadhaa. Wakifika form 3 wengine wanachuja. Kwa hiyo maana yake sio shule iliyoshinda, ni mwanafunzi mwenye uwezo. Sasa je, hawa ambao hawana uwezo wanasaidiwa na nani? Kwa hiki ambacho profesa leo amekieleza Wizara ya Elimu, tunampongeza sana. Maana yake shule sasa zitaenda kubadilisha mipango yake. Badala ya kupanga kutafuta wanafunzi wazuri ili washinde, ipokee wanafunzi na kuwaandaa yani badala ya kutafuta wanafunzi wazuri, itafute walimu wazuri ambao wataenda kupokea wanafunzi wa madaraja yote na waweze kuwafundisha na kuwafanya waweze kufaulu. Hiyo ndio itakuwa shule bora. Maana yake ni kwamba miundo mbinu ya shule iwe mizuri, lakini upande wa kitaaluma uwe umekaa vizuri na unaopimika, na kuondokana na ile ambayo ilikuwa ni kama sehemu ya biashara. Mtu anatafuta cream, wanafunzi cream, anaweka pale, wanampa division 1, alafu tunasema ndio shule bora. Kumbe kuna shule ambazo zinachukua wanafunzi wa wastani wa kawaida, wanawajenga, wanakuwa na wastani wa juu. Mimi kwa kweli ninachoweza kukisema kwenye hili, kwa kwetu jimbo la Hai tumeanza kuchukua hatua. Wiki iliyopita jumuiya ya wakina mama kwa maana ya Chama cha Mapinduzi tumekubaliana, wamepita kwenye maeneo mbalimbali kuhamasisha na kuelimisha wananchi namna ya kutunza watoto wetu, kuzungumza na wanafunzi namna ya kujitunza, kwa sababu hili linahitaji tabia binafsi na tabia binafsi inajengwa na mtu binafsi. Sasa sisi tumeona ni vema basi tukapita kwenda kuwaelimisha wananchi wetu, kuelimisha watoto wetu waone umuhimu wa kumtunza mtoto wa kike, lakini na mtoto wa kike aone umuhimu wa kujitunza kabla ya kuingia kwenye ndoa. Tukifanya kwa kutoa elimu, watu wakafanya kwa hiari, kwa kuelewa, kwa shauku yao, itatusaidia sana kupunguza hizi mimba za utotoni. Lakini pia wazazi kuwaelimisha wapate muda wa kukaa na watoto wao, wazungumze na watoto wao, waonyeshe hili la kufanya, hili sio la kufanya. Kazi hii tukiwaachia walimu, tukawaachia viongozi wa dini, maana mzazi kama unampeleka mtoto shule unaamini mtoto yuko salama, mwalimu atafanya kila kitu, hii sio sawa. Ni vizuri sasa wazazi nao wapate nafasi ya kukaa na watoto wao, kuzungumza nao na kuwaonyesha njia zilizo sahihi.